SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Yes, ni Azam akiwa na Mwanajangwa akiwa na watoto wa Jangwani leo uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii hapa ni baada ya mechi ya mwisho Yanga amefungwa pamoja na Azam tarehe 25 ya mwezi wa 4, ndipo Azam ilipomfunga Yanga. Na Yanga haikufungwa tena mpaka 2022 haikufungwa na Azam. Sasa leo tukaangalie nani ataweza kumfunga mwenzake, Azam au Young Africans Sports. Naitwa Last Boy wa Mama, lakini behind the camera yuko director wangu mkono imara sana. Tukaangalia leo bandani kipi kinajiri. Hii hapa ni banda la mpira. Endelea kutazama SAVP TV pamoja katika kweli. Hili hapa ni banda la mpira na tunaona mashabiki wakiwa wamefura sana, washabiki wakiwa wamejaa katika banda hili, na lengo ni kuangalia mpira huu wa Yanga pamoja na Azam ukiwa unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yep. Mimi naitwa Last Boy, tuende tukatazame na tuwahoji mashabiki mbalimbali. Inakuwaje?
Kwema kwema.
Utabiri wako wa leo ni upi?
Kama kawaida wanajangwani tunaibuka na ushindi. Tunampiga Azam hapa lamba lamba 2-1.
Kipi haswa kinakufanya useme Yanga ndio itaibuka ushindi?
Nina kikosi kipana kaka. Akina maudhui, hakuna cha kusema labda kwamba kuungaunga kama wenzetu ambao wanafukuza kocha. Unaona? Mpira unachezwa ueleweki, lakini hapa ni pira biliani. Kwa hiyo nina uhakika nje fulu, ndani fulu.
Nje fundi, ndani fundi. Haya ni maneno ya shabiki ambaye yupo katika banda hili la mpira. Tuende tujionee mashabiki mwingine wakiwa wanasema nini kuhusiana na mechi hii.
Mechi ni ngumu, afu mechi ni nzuri. Kwa hiyo yani yule atakayejiandaa vizuri atashinda mechi. Yani atakayejiandaa vizuri, atacheza vizuri, atachukua, atapata nafasi, atatumia ndio atapata ushindi. Lakini mechi ni ngumu. Yaani mechi ni nzuri kwa ujumla.
Lakini tunaona kwamba Azam imefanya usajili mzuri, imefanya usajili wa nje, lakini pia vile vile kwa Yanga imefanya usajili mzuri kabisa na wachezaji wake ni wazuri. Kuna ushindani hapa katikati huu, unauona huu mchezo dakika paka zinaweza zikaisha. Kuna uwezekano wote wa Yanga na Azam kutokutoa magoli paka mechi wasichukue pointi yote tatu kati ya timu hizi?
Yaani mechi ya Azam na Yanga wanapokutana inakuwa mechi kubwa sana. Inakuwa mechi ngumu. Yaani ndio maana nikasema hivi, atakayejiandaa vizuri, sababu toka kipindi cha kwanza nimekaa na akijaisha, ndio unavyoonekana bado una vuta nikuvute. Ina maana kila mtu yuko vizuri. Labda mpaka tuone mpaka half time labda mechi itakuwa, lakini mpaka sasa hivi mechi ni nzuri na inavutia. Sawa. Ila kwa sababu Yanga amesajili vizuri, Azam mwenyewe amesajili vizuri, mpaka sasa hivi hamna aliyepoteza game. Sawa? Raundi ya tatu hii, hamna aliyepoteza game hata mmoja. Kwa hiyo mpaka tathmini tuipate mpaka kipindi cha kwanza kiishe, labda full time tutajua itakuwa ngapi ngapi. Lakini atakayepata nafasi vizuri akatumia, anaweza kupata matokeo, kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri na wana uwezo mzuri.
Haya ni maneno ya shabiki akiwa anasema kwamba mechi hii ni ngumu, lakini wakipangilia vizuri yanaweza katokea matokeo mazuri kabisa. Mimi ngoja nikuache kwa dakika kadhaa tutazame mpira huu mtamu kabisa kupitia hapa katika banda.
Junior yuko pale, Ayub Ruben Lianga, Lomalisa na Morrison wapo kwenye ukuta. Tazama hii, Yanga pressure ni kubwa, Azam nao wanatafuta bao, wapo kwenye tafakari. Yanga kanani, wow! Wonderful, wonder, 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 wonderful. Daniel Amoah anainyanyua Azam Football Club. Matajiri wa Chamazi hawa wanawalambisha ice cream tamu kabisa hii. Sasa sijui kama ni ukwaju ama ni strawberry au vipi. Bolingo linapigwa kati Mohamed Nasruddin Nabi na akitafakari bao la uongozi kwa Azam Football Club. Dabi ya Dar es Salaam inachangamka. Alikuwa anakwenda Kipre Junior, alimwachia mtu upepo Yannick Bangala akacheza foul. Tazama kichwa cha kukata, Kichwa kichogo hiki kinaitwa kichogo, kimekwenda ndani wakati wa Mdeka Mishale amepishana na mshale kibabe kabisa, kitambaa akifurahia Liz wakati akichetua chetu tumewachetua mbele ya amekwenda kuchetua mbele ya Bernard Morrison. Mabodi ya wadhamini bao hilo la Dan Amo alipiga kichwa kichogo kile kikachumpa ndani.
45 kipindi cha kwanza, Azam ikiwa mbele kwa goli moja, Yanga ikiwa na goli 0, yani hakuna kitu. Niko na shabiki hapa, ni mdau pia wa soka, ataelezea kwa ufupi mpira jinsi ulivyokuwa. Ase, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jackson Michael.
Watazamaji wa SAVP TV wanatamani kujua mpira ulikuwaje. Naamini kwamba ulikuwa unafuatilia mpira mpaka dakika hizi 45 kipindi cha kwanza kio kimeisha. Je, Yanga tunaona wametoka na goli 0 lakini Azam wakiwa na goli moja. Ni yapi mapungufu ya Yanga mpaka kuruhusu goli hili?
Tunaona Yanga wamekuwa na upungufu ubavu wa kulia ambapo anacheza yule Mona Lisa ubavu wa kushoto. Yaani pale Yanga ndo alipoonesha udhaifu wao, kwa sababu kuna muda unakuta Mona Lisa yule anapanda anakuwa anachelewa kurudi na anampa mzigo yule Bangala kwenye kulinda. Kwa hiyo yani imewapa ugumu sana Yanga na imewarahisishia sana Azam kupata goli la kwanza kupitia ule ubavu kwa kufanya faulo yani Kibangala kupelekea ile faulo imezaa goli, na marking ilikuwa mbovu katika ile faulo, kwa sababu tunaona pale nanili huyu Aucho alikuwa ameshamshika yule beki ya kati ya Azam ilikuwa ameshammaki, lakini ilipopigwa faulo akawa kama amebendi chini kidogo mpaka kupelekea yule jamaa kupiga heda na kuzaa goli.
Ni goli moja la dhahabu, lakini Azam wanatakiwa waweze kulilinda. Je, Azam wafanye kipi kipindi cha pili ili kuweza kulinda goli lao?
Azam inabidi waendelee kuboresha pale katikati. Yaani tunaona katikati ndo wamewamudu sana. Yanga wametawala sana eneo la katikati kupita sehemu zote, kwa sababu tunaona wanajaribu sana mashuti ya katikati, wanapiga sana pale katikati. Tunamuona kama yule nani huyu, tunamuona Aucho anakuja sana juu pale anajaribu kupiga. Yani in short waboreke katika ile sehemu ya katikati ili kuzuia goli lao.
Ni unaweza ukatabiri mpaka dakika 90, je, kuna goli laweza likaongezeka kwa Azam, lakini pia kuna goli ambalo laweza likawa la kusawazisha kwa Yanga. Je, utabiri wako ni upi mpaka kipindi cha pili?
Utabiri wangu kama kikosi kabaki vile vile cha Yanga, Azam wana uwezo wa kuibuka na ushindi, kwa sababu tunaona ni wamepata udhaifu mkubwa sana katika ubavu wa kushoto, yani kwa yule Mona Lisa ndo uchochoro ulipo. Wakiendelea kubaki na kile kikosi, aise pale Azam watashinda.
Wakiendelea kubaki na kile kikosi, Yanga watakuwa wameulamba utupu na Azam watachukua ubingwa. Huyu ni mdau wa soka ambaye tulikuwa tunazungumza naye akiwa ametazama mpira kipindi cha kwanza 45 ya mpira huu. Azam iko mbele, Yanga iko nyuma kwa goli moja. Sasa twende tukaangalie wengine wanazungumzia kipi kuhusiana na. Kumbuka hapa Braza aliniambia kwamba anaweka dau lake kwa timu kubwa, lakini tunaona mapungufu ya Yanga yanaonekana katika mpira huu kipindi cha kwanza. Je, unaweza ukaniambia ni makosa yapi waliyofanya timu ya Yanga mpaka kuruhusu goli moja?
Hamna kosa iliyofanya. Mchezo bado unaendelea. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu. Mimi nitaongea baada ya mechi.
Ungekuwa karibu na kocha Nabi, ungemshauri kipi akifanya kwenye kipindi cha pili?
Katikati pale, katikati amuingize Faisal. Bado kuna tundu pale katikati, wanapenya sana majamaa.
Faisal anatakiwa aingie katikati. Haya ni maneno ya shabiki akiwa anaelezea kama ingalikuwa angekuwepo na kocha Nabi, angemweleza kwamba mtoe huyo mchezaji hapa katikati wanapenya sana, muingize Faisal Salum Abdallah aka Toke.
Tiki alikata pasi kamkuta Faisal Salum. Washanza Bernard Morrison weka ndani kule, anakutana nayo. Wow! Beauty, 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 Faisal Salum, ile Cutting ni ya kuua kabisa. Wakati anatoka Zanzibar, Faisal Salum hakuwahi kusahau viatu na havijawahi kumbana bwana, vinamtosha na anaweza kupiga mashuti bila kupata enga ile. Oh wow! Bao kali, bao la kikatili, wananchi wananyanyuka hapa, wanapepeta mchele. Stefano alianza kona fupi, Bernard Morrison akaweka cross mdondo sinzia ile, akaiondosha, akakutana na semi volley, cutting yake, mshale umeingia, risasi imepita, hakuna nafasi kwa mdaka risasi hapa, 1-1. Hii ni dabi ya Dar es Salaam, mchezo wa kiume huu. Ayub Yanga weka cross ndani, cheza na kutoa nje. Lianga anaweka ndani kule sasa, katika nafasi ile, weka mkwaju na no! Yanga amepigwa kama ngoma hapa, wamepigwa kama ngoma wananchi Yanga, bao la pili. Kisikia kudundwa kwa mdaka mishale ndo huku wasee wa lamba lamba. Ayub Ruben Lianga aliweka mpira ndani kule, Sop Abdul akaikata ndani kule, akaikuta katika nafasi nzuri kabisa. Maliku Ndoye mlinzi wa kata akamtazama mdaka mishale yuko wapi? Hiyo hapa, akapiga kama ngoma. 2-0 on scoreboard. Bao la kwanza kwa NBC Premier League, Issa Ndoye, Maliku Ndoye, karibu sana katika NBC Premier League, super defender kwenye NBC msimu huu. Hii imo Soda ya Pemba, Juma Shaban, Bernard Morrison katika nafasi ya kuamua kitu. Bernard Morrison, mwamuzi asema nini? Mkwaju wa penalty, amefunika tuta referee Ahmed Arajiga. Azam wanawaka, Azam wanakasirika. Referee ameshikilia msimamo kwamba weka boli na Morrison yuko na mpira mkononi. Hawaridhishwi na uamuzi wa referee Ahmed Arajiga. Wamehamaki kweli kweli wachezaji wa Azam Football Club. Bernard Morrison alimchetua mtu, Lusajo akaenda naye, hiyo hapo katika engo hiyo, referee akasema ni foul, kwamba Lusajo wakati anapambana kufanya tackling hakugusa mpira, alikwenda kuhangaika na mwili wa Bernard Morrison. Na hii ni tukio lingine ambalo Prince Mpumelelo Dube alikwenda kuchezewa na Mwamnyeto, referee akatafsiri ni fair challenge. Matukio mawili tofauti, ameshafunika pale, akamwambia nenda kule. Anashangaa yuko pale Juma Shaban. Soda ya Bemba amerejea katika ufalme wake wa kupiga mikwaju ya penalty. Two man in action. Juma Shaban, 1 2 3. Juma Shaban! Oh! Risasi imedakwa. No chance kwa Soda ya Bemba. Anakosa mkwaju wa penalty, ni nadra sana kwa Juma Shaban. Al Ahmada, ulimi kama nyoka. Frank Yanga Azam anasema mtautoa sana ulimi huo. Bernard Morrison alihusika katika action ile. Juma Shaban dashing ya kwanza katika mikono ya mdaka risasi, piga kwa SMG, piga kwa bastola, msasi haujapenya pale, amepiga kule kule. Ni Mayele Lomalisa Morrison Aucho Faisal Wefei Toto, wewe Wefei Toto, Bwana mdogo Zanzibar Finest anawarejesha katika furaha wananchi. Kiungo mshambuliaji nyota mwamba kutoka Zanzibar, mtaalamu wa mashuti yaita beauty, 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 fantastic shot. Dr. Khalid Aucho alimwekea Faisal control, mpira ukakaa pale, anatuma risasi moja ya moto, mdaka risasi chini, anainama kutafakari mauaji yaliyofanywa na Faisal. Mashuti ya kuua, mashuti ya kigaidi, mili mili, classical match, Fei Toto, wonderful, sensational goal. Watu wanafurahi kupata burudani hii ya mechi babu kubwa, na wanamkaribisha katika Dar es Salaam Derby Ali Ahmada.
Wanabishana bwana pande hizi hapa.
Simba anajua kuwanyosha Simba na Azam. Sema hivyo.
Mimi nimekuja bwana, sie mnavyoongea katika mabishano mnasema kwamba
Yaani Yanga hii ni ya moto. Haifai, ina miaka miwili haijapoteza game hata moja.
Nilisema mtatoa sare, mmefanyeje uwanjani? Ah, sare nilisema toka natoka naingia ndani kuwa ni sare.
Point ni moja. Yanga hii ina miaka miwili sasa hivi haijapoteza. Ni timu, yani naweza nikasema ni timu pekee Tanzania ambayo haijapoteza hata game moja katika hizi nani michuano ya ligi kuu.
Unafikiri ni kosa gani ambalo amelifanya Yanga mpaka kuruhusu goli la pili kipindi cha pili?
Ni mistake tu ya mabeki wanajichanganya, marking zinakuwa mbovu.
Waongeze nini Yanga na wapunguze nini?
Wale pale wasiongeze wala wasipunguze. Yaani pale waongeze bidii zaidi afu wapunguze matokeo. Kwa sababu siwapendi.
Neno lako kwa
Huyu mshabiki mwenzangu, huyu Mandazi na timu yake bado haijui mpira. Bado kimabingwa kule
neno moja kwake.
Mimi nawaahidi Simba tutakapokutana nao tutawapiga kama ngoma.
hujacheza.
Yaani kama ngoma.
Tapiga kama takubali kupigwa kama ngoma se bro.
Sasa unaangalia na ngoma yenyewe anapiga ngoma ipi?
Ngoma gani hiyo?
Ehe, kama kuna ngoma ameiandaa kaiunda mwenyewe ataipiga. Ila kama ngoma hiyo ambayo mimi ndo naifuma, labda ukaipigie kule.
Bila shaka hawa ni wateja. Kila tunapokutana nao waga tunajipanga, lazima tuwapige kiwa hasa. Tunapokutana nao raundi ya kwanza lazima tuhakikishie ubora.
Hapo ndo nimekubali kuwa nyie wachezaji wa Yanga nyie.
Haya ni maneno baadhi ya mashabiki baada ya mpira kipindi cha pili kuisha. Draw imetoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tunaona mashabiki wakiwa wanaelezea hisia zao kuhusiana na matokeo haya. Wanakuambia kwamba Simba Yanga akikutana na Simba atapigwa kama ngoma, lakini jamaa anakuambia aangalie na ngoma gani. Yep. Mimi katika kita hiki hapa cha Nkuhungu nitakuwa nimemaliza, alafu mechi ndio hivyo kama ilivyotoka, matokeo ni draw, na ulikuwa na mimi Salum Diu, last boy wa mam. Behind the camera alikuwa director wangu mkali sana, lakini pia unaweza kunifollow katika Instagram page ukaandika official Diu Wenceslaus, unaweza kupata mastori mengi sana ki sports, story mingine kuhusiana na entertainment utayapata humo. Mimi nitakuwa sina la ziada.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.